Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mtuhumiwa Mariam Jumanne Sanane mwenye umri wa miaka 28, Msukuma, mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu kitivo cha Kiswahili, ambaye alikamatwa tarehe 9 mwezi wa 4 2020 majira ya saa 2 usiku, majira ya saa 2 na dakika 7 usiku eneo la Mwadui mtaa wa Tabora kwenye machimbo ya almasi wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga. Na amekamatwa kwa kosa la kuchapisha na kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo tarehe 26 mwezi wa 3 2020 askari wa kikosi kazi cha mtandao kilifanikiwa kuona ujumbe kwenye WhatsApp uliotumwa na mtuhumiwa unaosema mpaka sasa Tanzania ina wagonjwa wapatao takribani 230 wa COVID-19 na waliofariki ni wanne. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa amepekuliwa na kukutwa na simu iliyotumika kutuma ujumbe huo na tayari ameshahojiwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Na nitoe wito kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii na kuacha kupotosha umma wa Tanzania, kwani kufanya hivyo ni kosa la jinai na yeyote atakayeendelea kubainika atakamatwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.